Code zinafunguka.
Kipindi chako pendwa cha Kodi Zimefunguka kimewadia tena muda kama huu na saa kama hii. Labda leo nipende kuanza na kutambulisha jina. Kwa majina naitwa Herbert Mumba, lakini jina ambalo nalipenda lenye baraka, lenye amani, lenye furaha na yungi, ambalo nalipenda sana, nalijali na kulithamini sana. Jina hili zuri sana. Leo kabla sijaendelea na chochote, labda niwaambie tu kitu kimoja kati ya uhusiano wa Biblia na sayansi. Yoyote anayehusianisha Biblia peke yake bila sayansi anaikosea jamii. Lazima unapohusisha Biblia uhusishe na sayansi, kwa sababu sayansi ndiyo iliyofanya uthibitisho wa haya yote yaliyokuwa humu ndani ya kitabu. Pasipo sayansi huwezi kuthibitisha chochote ambacho kilichofanyika humu. Mimi labda leo nimewafungulia kwa hili neno ambalo ni kubwa, zuri na lenye maarifa pia. Lakini leo kipindi chetu tunakwenda kipindi ambacho kizuri, kinavutia na tena chenye furaha sana, ambacho kinasema tunda la katikati. Tunda la katikati. Sasa tunda la katikati ni nini ambalo lilisababisha sisi mpaka sasa hivi tunaishi katika hali hii? Lilisababisha mpaka leo hii tunaishi katika hali ya huzuni, mateso, manunguniko kwa sababu ya Adamu na Hawa walikosea kulila lile tunda. Sasa twende tukalijue lile tunda kwa undani na kwa ufasaha zaidi. Mimi sina mengi ya kusema, naingia kwanza kwenye Biblia na pasoma pale mahali, kisha nawaelezea vizuri maana ya tunda. Tuanze Mwanzo 3 mstari wa kwanza unasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kujihadhari kuliko wanyama wote wa mwituni walioumbwa na Mungu. Mungu kwa hiyo akamuuliza mwanamke, je, ni kweli kwamba Mungu alisema msile matunda ya kila mti wa bustanini? Mwanamke akamjibu yule nyoka, tunaweza kula matunda ya miti ya bustanini, lakini mti amesema hivi kuhusu matunda ya mti ulio katikati ya bustani, msile wala msiyaguse, la si hivyo mtakufa. Tumeona hapa kwamba cha kwanza Mungu alikataza tusile lile tunda wala tusiguse, tutakufa. Lakini bado tunaendelea kwamba Mungu alikataza. Nini sasa kilichosababisha sisi tule?
Code zinafunguka.
Ndipo nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtokufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku ile ile mtakapokula matunda ya mti huo, macho yenu yatafunguliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo mwanamke akaona kwamba mti huo ulikuwa unafaa kwa chakula na kwamba ulikuwa kitu kinachotamanika kwa macho, naam, mti huo ulipendeza macho. Basi akaanza kuchuma matunda ya mti huo na kula. Baadaye akampa na mume wake. Tumeona hapa kwamba baada ya kula lile tunda akampa na mume wake. Sasa hapo mimi niwaelezee kwa undani zaidi. Leo niwafungulie kodi hii ya Biblia ambayo imeandika tunda. Yaani wengi katika fikra zetu tumekaa katika fikra potofu kuhusu tunda. Tunda hili ambalo linazungumziwa hapa, ambalo limeshika na limekandamiza na linatutesa, labda leo niwafungulie kodi hii ya tunda.
Tunda ni mafundisho. Kwa hiyo mwanamke yeye alikubali kuyapokea mafundisho ya yule mwovu. Lakini yale mafundisho sio kwamba yalikuwa yamepita sana kiasi, ila Mungu alitaka kuthibitisha. Mungu mwenyewe alitaka kututhibitishia kwamba hiki tunachoambiwa ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu mafundisho ya yule nyoka ndiyo yaliyotufanya mpaka leo hii tukahangaika. Lakini mimi naamini kwamba kila mtu anavyoishi katika maisha yake anaamini tunda, labda walifanya kitendo fulani, walikula tunda lenyewe labda bustanini, kumbe wao walipokea mafundisho ya yule ambaye alikuwa akifundisha kuhusu kufunguliwa macho, kutokufa na kujitegemea kwa asilimia kubwa. Maana nyoka lengo lake kubwa kumpinga Mungu katika ukweli. Mungu alikuwa amezungumzia ukweli kwamba mkila tunda hili mtakufa, lakini watu hawaamini mpaka leo kwamba Mungu alizungumza ukweli, kwamba ukweli uliokuwepo mpaka leo sisi wote tunakufa, lakini na tunda tulikula. Lakini watu bado hawaamini na hawajui kwamba nini kilikuwa kinafundishwa. Mungu alikuwa anatufundisha ukweli, nyoka alikuwa anaupinga ukweli wa Mungu. Kwa hiyo sisi tulipata mafundisho ya uongo na yule mwovu.
Code zinafunguka.
Katika jamii yetu wengi tunafeli kwa sababu ya kuyachukua haya maandiko kama yalivyo na kuwapelekea watu na kuwaambia uongo uliofanyika katika bustani ya Edeni. Kumbe kilichofanyika, mwanamke alipokea mafundisho kisha akampelekea mume wake mafundisho, na wao wakaona katika mafundisho yale ambao wanafundishwa yanafaa na yanatamanika na ni mazuri, kwa sababu wakayapokea na kuyatia katika miili yao na kuyaendeleza. Ndipo hapo walipojikuta wamevuka nguo. Kuvuka nguo sio kwamba nguo zilivulika, hapana, kwamba walijiweka mbali na Mungu, walijitenga na Mungu. Sio nguo zilivulika, hapana, ila uwepo wa karibu na Mungu waliutoa katika mwili wao. Ndio kodi ambayo imefichwa pale katika kuvuka nguo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wengi wanajua kwamba kweli nguo zao zilivulika. Kwa hiyo baada ya kujitoa katika uwepo wa Mungu wakaanza kujitengenezea uwepo wao. Ndio walipotoa wazo pale, alijitengenezea majani kisha akajivika. Kwa hiyo baada ya kumkosea Mungu, sisi wote tukaanza kujitegemea, kuwa na uwepo wa kuanza kujitegemea ndani yetu. Mpaka leo hii wengi tunaishi kwa kujitegemea, kwa sababu tunaamini Mungu anatoa msaada kwa sehemu ndogo sana, na wengi wanaamini kwamba Mungu jinsi alivyo hatuwezi kumtegemea kwa asilimia kubwa ambazo wengi zinatusumbua, zinatutesa, kwa sababu ya maneno haya tunayofundishwa ambayo yanatusumbua. Sasa tuangalie kwa mfano pale nguo ilipomvuka, ina maana ndipo Mungu alipofika kumuuliza Adamu, uko wapi? Maana kwamba Mungu alikuwa anamuuliza wewe wa kwangu upo wapi sasa? Yaani kwamba yeye ametoka katika uwepo wa Mungu ameenda katika uwepo mwingine ambao unatusumbua mpaka leo hii, kwamba sisi mpaka leo tupo mbali na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo inatakiwa tujisogeze na uwepo wa Mungu. Ili kujisogeza na uwepo wa Mungu, Mungu mwenyewe tulivyomkosea katika bustani ya Edeni, akaona akatusamehe kwa kuchinja mwanakondoo, lakini akaona bado tuna shida ya kuwa mbali tena na yeye, akamleta mwanaye mpendwa ili kumtoa sadaka, yeye kuitengeneza njia. Kumbe mti wa uzima ambao tunautafuta siku zote, tunatafuta mafundisho,
Code zinafunguka.
mafundisho ya neno la Kristo. Ndio ukiyapata hayo ndio utauelekea uzima wa milele. Lakini usipoyapata hayo mafundisho ya Kristo, tutazidi kudidimia siku zote na tutakuwa katika hali ngumu sana katika maisha kwa kuyafuatilia haya maneno bila kufungua kodi zake. Kwa hiyo tukifungua kodi tutaishi katika Mwenendo mzuri na wenye sifa nzuri na wenye matendo mazuri ambayo kila mtu atapendeza naye, kwa sababu wengi tunavyofahamu bustani ya Edeni tulipomkosea Mungu kwamba labda walichukua lile tunda apple wakala. Jinsi tunavyoonyeshwa katika picha nyingi, wanalionyesha lile tunda, kumbe wametuficha na wametufunika kabisa katika ufahamu wa akili. Kumbe tunda ni mafundisho ya asili ambayo watu walifundishwa na wakayapokea na wakaanza kuyatendea kazi, na baadaye wakaona wametoka katika uwepo wa Mungu. Na mpaka leo hii sisi tumetoka katika uwepo wa Mungu, na ili kurudi katika uwepo wa Mungu inabidi lazima tuifate njia ya Kristo kwa pamoja. Mimi niliwaambia kipindi cha Kodi ni kizuri sana na tena kinafurahisha na kinapendeza sana, kwa kuwa kipindi hiki kitazidi kuendelea siku hadi siku, maana hakuna zuri linalopendwa. Najua huko mbele wengi watachukia, lakini mimi nitawaambieni ukweli kuhusu Mungu anavyotupenda na anavyotuthamini na anavyotaka kututendea katika njia ya kweli na katika maisha ya kweli, kwa kuwa mambo mengi katika Biblia yamefichwa na yamefichwa kweli kweli, kwa kuwa hii Biblia haijaonyeshwa ni nani mwenye njia yake, bali imeonyeshwa baadhi ya watu ndio wenye njia hizo na walipitia hivyo. Humu wamewazungumzia watu tofauti tofauti, lakini kwa kodi maalum ambazo wengi hatuzijui na wengi hawazifahamu. Mimi ningependa mzidi kuendelea kukitazama kipindi hiki kwa makini, ili mzidi kufunguliwa kodi ambazo zimefichwa na watu. Huu ni utamu tu ambao unaanza, lakini kuna utamu zaidi unakuja mbele yetu. Mimi leo naomba kipindi changu kiishia hapa, tutaendelea kwa wiki ijayo. Wapenzi wangu wa Kodi Zinafunguka, mimi wa kwenu na Yungi. Karibuni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.